Kubwa. Kinyume tuna ushauri wa kawaida, usifanye hivi, usifanye hivi na fimbo. Lakini nilipokuja nikaokoka, nikagundua dawa yangu na pona pona yangu, nijikabidhi kwa Yesu vizuri. Na nijitoe sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu mwenyewe. Siku moja naongea na baba kwenye simu, nilikuwa naongea naye kwenye simu. Baba akaniuliza swali, nimekufundisha, nimekusomesha, kwa nini hautaki kwenda kufanya kazi fulani? Na alikuwa amenitafutia kazi kampuni moja Nairobi. Twende ukafanya hii kazi. Nikamwambia baba, ninafanya kazi kubwa sana kuliko hiyo. Maana hii kazi ya injili ni kubwa kuliko hiyo unataka kunipa. Na mkinipa hiyo nitakufa. Hii nikiendelea nitaishi. Akachanganyikiwa mara ya kwanza. Mara ya pili nikamwambia baba, haukunitoa sadaka kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, lakini mimi mwenyewe nimejitoa sadaka madhabahu. Kwa hivyo kama baba hakukutoa, jitoe wewe. Kama mama hakukabidhi, jifanye nini? Jikabidhi wewe mwenyewe. Na nikaomba maombi rasmi kwamba siku zangu zote ni injili na nikimaliza mbinguni. Hapa ndipo nilipo leo. Na sibanduki kwa jina la Yesu. Kwa nini? Nimeshakabidhiwa. Haujanielewa? Nimesha? Maombi ya nini? Hazina. Haya maombi yanakuwa ni hazina kwako. Na sikutamka tu maneno, niliingia kwenye maombi. Bwana, katika ukoo wetu mpaka machozi yananitoka wakati huu, hakuna mhubiri wa kweli aliwahi kutokea. Hiyo ni ya kwanza. Katika familia yetu sikuona mtu akihubiri hata kwenda taifa lolote au mkoa au chochote. Walisomea theolojia na mambo ya dini na wakaenda kujenga dini. Na wengine walikuwa Waislamu. Na wengine walikuwa waabudu mizimu na mazindiko na kila kitu huko. Na wachawi wanaofuga chui, wanaofuga nyoka huko walikuwa kwenye koo hizo. Hata jina nililoitwa lilikuwa jina sio salama. Sikiliza, jina sio salama hilo. Nikasema mpaka sampuli za majina zilikuwa sio. Lakini mimi Bwana nimekuja kwako. Nimejitoa kwa sadaka kwa ajili ya ufalme wako. Mimi nitakuwa mtumishi wa kwanza kutoka kwenye ukoo huu nikihubiri injili ya Kristo, sio Tanzania tu, Kenya, Uganda, mataifa yote ya dunia. Alafu nikatia muhuri kwa jina la Yesu, na machozi mengi yakamiminika hapo, madhabahu ikakubali. Sasa kama wewe hukuwekwa hivyo, alafu umekaa tu, utasaidiwaje? Baba yako mpaka leo unajua alipo, utasaidiwaje? Lazima ujiweke sasa wewe mwenyewe. Maombi ya hazina. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nani watafanya maamuzi mazuri, maamuzi mazuri, maamuzi mazuri kwenye maisha yao? Unajua kuna watu wengine hawaelewi. Kuna maombi mnaomba sasa hivi ni ya miaka 50 ijayo. Sawa? Ndio maana hii vitu niliwaambia eti mtu anatoka hapa kanisani, anafika pale barabarani, gari linamgonga ndi, akatoka kama mpira, mpira anapasuka. Hiyo sio mpango wa Mungu. Unatakiwa uombe maombi ya hazina mpaka ufikishe mwisho wako. Sawa? Ili siku ikifika mpaka unajua namna ya kuondoka. Huwa naambia watu sifi. Wanauliza mtumishi, mbona imeandikwa mtakufa? Mpaka leo nakuambia mimi sitakufa. Siposema amen haikuhusu, ni mimi nimesema sitakufa. Maana yake nitabadilishwa kwenda juu na kuingia milele. Kwa hivyo jehanamu sitakuwepo. Nitakuwa Yerusalemu mpya. Wamesema unajihesabia haki, utajua mwenyewe. Hiyo inaungwa katika maombi ya hazina. Bwana Yesu asifiwe. Mama Elisha, niendelee? Niendelee? Maana naona umechoka kweli mtumishi wa Bwana. Niendelee? Maombi ya nini? Kwa hivyo unapoomba maombi kabla ya kazi ya Mungu ni hazina yako mwenyewe. Haleluya. Unapoomba maombi kabla ya kufunga ndoa ni hazina yako. Amen. Maisha hayo unayatengeneza kabla hayajafika. Unapoomba maombi kwa ajili ya watoto wako kabla hawajazaliwa wakiwa tumboni, inaitwa hazina. Huyo John Paul nimeanza kumwombea hata hajawepo katika tumbo.
Akiwa hajawepo kwenye tumbo, akiwa kwenye ulimwengu usioonekana. Na nikamuita jina. Na nikasema atazaliwa wa kiume wa kwanza, nikaita jina John Paul Victor Msere, alafu nikatia muhuri. Mke wangu akaniuliza mbona majina double hivi? Nikamwambia upako mara mbili wa mtume.
Amina.
Na akasema unajuaje atakuwa wa kiume? Nikamwambia nilishajua kabla atakuwa wa kiume na ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nikaanza kumwombea, hajafika.
Amina.
Alipofika ndani yupo, nikaanza kumpandika tena mikono. Nikishika hiyo anaanza kucheza, ule umri wa kucheza ukifika. Kwa sababu naongea naye kwamba wewe ujiandae, ujiandae.
Amina.
Nikitoka mimi na wewe uingie kazini. Kwa hivyo nampaka mafuta. Utasoma mpaka ile PhD ya juu ile, utasoma sana na utafanya mambo. Natamka ndani akiwa ndani. Alipotua nikatua naye tena kwenye maombi na sadaka. Na huko nafanya kila kitu na sadaka, kila kitu na kumtolea Mungu na kumwambia Mungu asante, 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 asante. Kila eneo mpaka afike na mpaka leo naendelea.
Amina.
Huwezi kukosa kumwombea maombi mtoto hazina, alafu natazamia awe mzuri. Kuna mambo yatagonga mambo. Ni kwa sababu amezaliwa na mwili wa Wasukuma. Haya, haya, haya. Haujanielewa. Hivi mnazaa na mwili ya plastic? Anakuwa na mwili wa plastic? Si anakuwa Mkuria? Si anakuwa Mkuria? Ah, samahani. Mnapo wewe ukizaa mtoto atakuwa Mkuria Mhanzabe. Mkuria, si ndio? Kwa hivyo kwa sababu ana mwili wa Kikuria ni lazima ujizabiti kwenye ulimwengu wa roho. Roho peke yake ile pumzi imetoka juu, lakini mwili DNA ni Zakaria Kikuria.
Amina.
Mpaka umweke vizuri kabla ya muda wake duniani.
Amina.
Na kisha ingia pia mkabili na madhabahu ya Mungu aliye mbinguni.
Amina. Amen.
Maombi yako yatakuwa ni ya lazima.
Amina.
Wangapi mnapenda niendelee kufundisha? Sasa siwezi kujua kama mnanielewa hata hivi. Jesus. Nisikupe mfano mwingine niendelee. Faida ya pili, faida ya pili. Kusababisha wepesi wa kiroho katika kazi ya Mungu. Unapoomba maombi ya hazina, utakapoanza kufanya hiyo huduma, utasababisha wepesi wa nini? Wa kiroho. Unakuwa sio mzito. Unakuwa sio mzito mzito kwenye kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna maombi umeyaomba nyuma, na ya maombi haya unayoyaomba yanaleta wepesi kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmesikia upinzani wa semina hii ulipokuwa unaendelea. Bila shaka, bila kuendelea kuomba mahali hapa, hii semina ilikuwa ngumu kufanyika. Nakumbuka tuliongea na Pastor Zakaria wiki iliyopita, si ndio? Nikawa nakwambia kama nitaahirisha nitakupigia simu. Nikachukua dakika 5-10 nikakupigia nikakwambia hatuahirishi. Sawa? Kwa sababu shida haikuwa katika mwili, ulimwengu wa nini? Wa roho. Na hapa ninapozungumza maana yake ni kwamba mwezi wa 9 tutakuwa na wiki moja chuo cha maombi. Wiki moja. Inaanza Jumatatu mpaka Jumapili. Tutakuwa hapa. Na itakuwa kuu kuliko hii. Nataka Bwana alisaidie kanisa kuomba, taifa kuomba. Tunahitaji urejesho wa kanisa. Tunafanyaje? Wana maombi watengeneze. Ninachokifanya mwaka huu natengeneza wana maombi ambao wakiamua kwenda furahisha nchi inakubali.
Amen.
Ambao wakienda kwenda si Usengerema au wapi, mkutano utakaotengenezwa, yaani watu wanaomba, anga linaachia lenyewe.
Amina.
Tusipoandaa wana maombi, hiyo sio huduma ya Mungu, sio huduma ya Mungu. Ndio maana aliniambia andaa chuo cha maombi, anza kufundisha watu kuomba.
Amina.
Kwa hivyo nimeshatoa mwaliko wa semina nyingine hapa mwezi wa 9. Hapa katikati tuna mambo tutayafanya mengine, lakini huko kuna semina hiyo itakuwa imebeba mafundisho kwa habari ya maombi. Namna gani wepesi unakuwepo katika huduma ya kiroho ikiwa kulikuwa na maombi. Andaa semina, uandae vyombo, uandae mhubiri mzuri, alafu ukose kufanya maombi. Akija mpaka utafikiri ni mtungo hadithi. Huyu mtu ameokoka hajaokoka. Utafikiri shida ni ya kwake na shida ni ya kwako. Wote mna shida kwa sababu mgumu.
Amina.
Ni lazima mtu aombe ili apate wepesi katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasinzia tena. Andika. Nimesema Husababisha maombi kama hayo husababisha utakaso na usafi kabla ya kulifanya kusudi la Mungu. Unapoomba maombi ya kina unasababisha usafi na utakaso kabla ya kusudi la nani? La Mungu. Nilikwambia huwezi kwenda kwa Mungu, unakaa kwa Mungu alafu una uzinzi. Alafu Mungu akuache ukiwa mzinzi na umtumikie tena. Ukienda kule na uzinzi, utapeleka hoja zako za maombi na vitu vingine, lakini atapambana na wewe mpaka uzinzi uishe. Uzinzi ukishaisha, ndipo atakuachia kuifanya ile kazi. Kwa lugha rahisi ni kwamba maombi unayoomba ya kina huwa ni nguzo moja ya utakaso na usafi kwenye maisha yako. Yes. Ndio maana nilikwambia kwamba wana maombi wa kweli. Narudia tena. Wana maombi wa kweli, wale wanaomba katika roho na kweli, wanaishi maisha matakatifu pia. Lakini mwana maombi ambaye anaomba sana, nisikilize, anaomba sana sana, lakini bado anaishi dhambi. Kuna mambo mangapi? Mambo mangapi? Anayemwomba sio Mungu wa mbinguni. Hiyo ni ya kwanza isiyopingika. Namba 2, anapoenda kwa Mungu anakataa kusikiliza maelekezo ya kurekebisha. Anayapuuza, hataki kuyafanyia kazi. Maana ukienda una shida atakwambia, lakini pamoja na kwamba unataka kuhubiri dunia nzima, mbona wewe uzinzi? Mbona usiniambie nikutakase juu ya hili ili ufanye kazi yako? Sikiliza, Mungu hawezi kumhukumu mtu, ila anamwambia kweli ili asaidike kwa kukubali nimekosa. Nimesema pengine amwabudu Mungu wa kweli. Namba 2, huenda anakataa kanuni na maelekezo ya kupona kwake. Haya, niendelee. Maombi ya kina husababisha mahusiano bora na Mungu. Ukiwa mtu unaomba sana kwa kina, mahusiano yako ni mazuri na Mungu. Yeah. Mahusiano yako wewe na Mungu yanakuwa mazuri sana. Na mtu mmoja anipe simu niangalie. Mahusiano yako wewe na Mungu yanakuwa mazuri ukiwa kwenye nini? Na Pastor Jessica utakubali kwamba mtu akiomba sana anakuwa mtakatifu sana. Si ndio? Ukipunguza maombi unakuwa mtenda dhambi. Unarudi kwenye asili ya Wasukuma. Huwezi kukwepa. Wewe si Msukuma, wewe si Mkuria, utarudi kwenye asili. Askofu mmoja akashika panga kwenda kumkata mshirika pale Sirari. Bwana alikuwa Mkuria. Ukiacha maombi Ukuria unarudi. Na alisikia ametorosha. Ametorosha binti ameweka ndani. Akasema hii style naenda na panga. Yule askofu wa pale tari nini FPCT Sirari. Ndio huyo. Akanoa panga, akanoa, akasema sasa leo ataelewa mimi ni Mkuria. Siendi kwa Biblia wala kwa fimbo ya roho. Naenda na panga kama Mkuria mwenzangu. Akafika, kagonga mlango. Nimesikia umeficha mtu hapa. Askofu, najua tulikosea, tuko hapa. Aha, toka nje nikumalize. Akakata ukutani moja, akafanya watu mbio. Askofu lakini akasema nimekuacha tu kwa sababu nimeokoka. Nimekuachia tu kwa sababu, lakini ningekuacha na kuhecha ningekukata kweli. Sasa niulize, pamoja na kwamba hujamkata, haujakata kiroho? Kiroho umeshakata. Kwa hivyo usipoomba mahusiano yako na Mungu yatakuwa mabaya. Ni kweli. Unajua ukitaka kutengeneza na urafiki na mtu lazima kuwe na mawasiliano, mwajua. Si ndio? Hakuna rafiki asiye na mawasiliano na mtu. Si ndio? Yaani ukitaka kujenga urafiki na mtu kuna mawasiliano ya mara kwa SMS, WhatsApp nini, mnakuwa mnaongea, anaitwa rafiki kikawaida. Na Mungu naye watu ambao wanampenda na ni marafiki zake ni wana maombi hasa. Mmoja alikuwa Ibrahim. Ilibidi hata wakati kwenda kuharibu Sodoma, malaika wamwambie rafiki wa Mungu kwamba Sodoma inaenda kuharibiwa, kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu.
Na Musa naye alikuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Tunaelewana kweli? Kwa hivyo ule urafiki unaweza kutengenezwa sana ukiwa mtu unayeomba sana. Kwa hivyo naweza kuambia watumishi wa Mungu wanaoomba sana, mahusiano yao ni bora sana na Mungu wao. Yes. Ifika tu anakuambia umekosea, unarekebisha. Nitakuinua, usiogope. Anakutakasa, anakujaza nguvu tena, atakuinua tena, anakubariki tena, anakuambia nimefungua mlango, utakula vizuri, utakunywa vizuri, usiogope mtumishi wangu, endelea na safari yako. Anaongea kama rafiki kwako, kwa sababu kila wakati unakwenda kwake kuongea naye inabidi aongee. Kwa hiyo kuchochea mahusiano yako lazima wewe unaomba sana. Unapoomba sana unafungua mlango kwa ajili ya sauti ya Mungu aliye hai. Ile sauti ya Mungu haiwezi kujificha kwako. Kwa hivyo kama unakaa kwenye wokovu lakini sauti ya Mungu ni kama hebu niangalie, ni kama unaivizia, unanielewa eh? Hiyo Mungu anaongea. Amesemaje? Niliota nimesahau. Sijui anasema nini. Sijui alikuwa anasema anarudi, sijui hata uelewi kama anarudi au anaenda. Yaani kuna kitu usikii. Hii inaitwa shida ya kiroho. Ina maana wewe sio rafiki wa Mungu, ni mjomba wa Mungu. Mjomba. Mbona hamjasema amen hapo? Hamjanielewa. Mjomba wa nani? Mjomba na rafiki si vitu viwili tofauti. Sasa kama hauombi unaishia kwenye kuwa mjomba kanisani. Watu wakisema nimesikia Bwana amesema, mpaka unawachukia. Kwani wao wanamsikia Mungu saa ngapi? Kwanza hili lisukuma linamsikia Mungu hili. Huyu msukuma anamsikia Mungu. Mungu wewe. Kila siku anasema anatuambia eti Mungu amemsaidia. Mungu amemsaidia wapi? Mbona kwake bado anakula tu mgagani? Unafikiri kula mgagani ndio kusaidiwa na Mungu? Mbona mgagani ndio mboga nzuri kuliko nyama za punda? Mbona mrenda ndio mboga nzuri kuliko nyama za buchani? Ndio. Nilitaka mrenda na nyama anachukua mrenda. Wanafikiri nasema uongo. Lete mrenda umeunga vizuri. Hapo lete nyama umeunga vizuri na mafuta yako mengi na kurudishia nyama, nachukua mrenda. Kwa sababu nyama na mrenda haipimi chakula cha kiroho. Na haina mizani katika ulimwengu wa roho. Ila katika ulimwengu wa mwili mrenda una nguvu kuliko nyama. Hata usiposema amen nimemalizia hapo. Msingi wangu ni huu kwamba ukishakuwa mtu wa kuomba sana, unakuwa na mahusiano bora na Mungu na unasikia sauti ya Mungu mara kwa mara. Utasikia Mungu akiongea nawe kuhusu vitu vingi katika maisha yako, hata katika huduma na taifa na kanisa kwa jumla pia. Utapata taarifa zote kwa lugha rahisi, wala sio taarifa moja, zote. Hata kesho anaweza kuomba na atatangulia kuja kwako nyumbani. Akakwambia kesho ukiamka kuna mtu atakuja nyumbani. Na unafikiri kwamba anakutania, anakuambia anachosema yeye. Kwa hivyo unaweza kupata taarifa nyingi sana za rohoni ukiwa unaishi katika maisha ya maombi. Maanake zile antena za kiroho huwa zinasikia, zinanasa mawimbi ya mbingu. Jesus, hawajanielewa. Zinanasa mpaka mawimbi ya wapi? Ya mbinguni. Na unaweza kuona sauti ya Mungu na kuifikisha duniani na utafanikiwa sana. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanaomba sana, husikia sauti ya Mungu sana na wanafanikiwa sana katika huduma zao sana sana, kwa sababu wepesi wa kusikia sauti unakuwa katika maisha yao. Ushakata maombi, unaanza ndoto za ugali. Usiposema amen, na wewe mwenyewe unaota hizo ndoto. Mazingaombwe yanaanza. Unanielewa? Maruweruwe. Sawa? Umeelewa vizuri? Sawa? Maruwe? Unaanza kushika. Hii ndoto ilikuwa ina maana gani? Mpaka zingine unashindwa kutoa tafasiri. Maana hata hazifanani shetani wala Mungu, hazijulikani zimetokea eneo gani. Ni kwa sababu huyu mtu amehama kwenye eneo la rohoni, eneo la kuomba. Vijana mnasikia? Unaanza kumwangalia binti kwenye ibada, unaona anapendeza. Unaanza kuwaza na maombi ulishaacha. Unalala usiku unaota ndio mke wako. Basi hata msiposema amen, mimi nimemaliza kesi yangu. Mwambie, mseme tu tumependana, msidanganye. Sawa eh? Na kupenda sio dhambi, ni utakatifu. Sawa eh? Kupenda sio dhambi, ila usiibe. Penda, weka madhabahuni, tumalize tukupe uende nyumbani. Wanadanganya Mungu amefanya nini? Lakini ameona, alafu kwanza hayuko rohoni tena. Ile picha ikishaingia kwenye fahamu, anaota usiku.
Haleluya, niliota nampa nini? Namvalisha nini? Niangalie. Niliota nafanya nini? Namvalisha. Sama, simuniunge mkono basi hata kama hamtaki. Niliota nafanya nini? Nampa pete. Namvalisha nini? Ulivalisha kidole gani? Anakuambia hiki cha mwisho, hiki hapa. Okay, nirudishe hapa. Alafu baadaye anakuambia rabo shandarabo bo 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 pastor, Bwana ameniambia na mimi. Usikilize kinachoendelea kwa polepole.
Amina.
Huku ni macho na akili na ugali. Hakuna Mungu aliyezungumza. Kwa sababu Mungu haoi wala haolewi. Hiyo ni point ya kwanza uishike. Na namba 2, Mungu kama una wazo wewe, hawezi kuongea kwa wazo lako.
Amen. Amina.
Anakuacha uende unapoenda wewe. Sasa inakuwa ni shida na vijana wengi wameharibikiwa. Sasa baadaye unakuta kweli pastor hajui mambo ya rohoni ya mwilini kama ni kweli hii. Anaunganisha moja kwa wanaenda. Unaanza kusikia vita ngumi kila siku. Wiki tatu hazipiti, kesi inakuja kwa pastor tena. Unauliza kwa nini imekuwa hivi na wakati Mungu alikuwa anaongea. Swali ni kwamba Mungu aliongea? Hii ni adili ya rohoni tu, kwamba watu waliona na mfumo ukaingia, alafu akaona kitu ambacho kinafanana na hicho, alafu akasema ni Mungu. Na shida ya watu wengi, wakishaona jambo hawataki kukaa chini walithibitishe pia, wanaenda nalo kwa sababu wameona.
Amina.
Nisikilize, wapo vijana wameharibu maisha yao kwa sababu walidanganya Mungu anawaambia vitu fulani na wakaanza kuviishi, imewapa shida mpaka leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nina mfano wa mmoja alikuwa kwenye huduma ya Mungu, namjua vizuri sana. Akaota kabisa, wakaoteshwa wote wawili na wakaota. Na mimi nilipinga hilo jambo mwanzo mpaka mwisho, na sikutaka kuhusika, nikakaa pembeni. Maana nilipofuatilia nikagundua huyu mtu hakuoteshwa kwa Mungu, ni watu walikuwa wanahisia na mawazo ya kuvutana, alafu ikaingia picha. Na ilipoingia Mungu akaniambia sio mimi nimeongea hii, ila wao ndio wamepanga. Sasa ilipokwenda wakaunganisha. Sasa kwanza walichokisema walipofunga ndoa ilitokea kinyume na hicho ambacho walikuwa wanasema Mungu alisema. Nikaweka tiki ya kwanza hii kosa. Namba 2, maisha yanakuwa magumu sana kwa sababu Mungu hakuhusika, ila mlimuhusisha jambo la kwenu. Yeye hakuwapa, ila ninyi ndio mlimpelekea. Na kama nilikwambia Mungu sio mkatili au dikteta, anakuruhusu ulichokubali wakati mwingine, ili baadaye atakufundisha somo. Atakwambia sikusema, wewe ndio ulileta.
Amina.
Na kuna watu wamelaumu watu kwamba Mungu alisema, Mungu alisema, Mungu alisema. Sasa pastor, mbona hutusaidii? Tunawasaidiaje kama Mungu aliongea? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Nafundisha namna ya kusikia sauti ya Mungu. Na ukitaka kukaa na Mungu vizuri, uwe na maombi ya kina. Ni rahisi kuchuja sauti za mapepo na sauti ya Mungu.
Amen.
Lakini kama umeshapunguza maombi, usianze kusema Mungu anaongea na wewe kila siku. Ni uongo. Sawa? Kwa sababu antena zako zinakuwa butu, hazinasi mawimbi ya mbingu.
Amen.
Zinanasa mambo ya hapa, hisia. Naomba niongee kwa sababu vijana wako hapa, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7. Sijui kama na yeye yumo. Nataka niwaambie kitu. Unanisikia? Na nielewa vizuri? Hata mimi sikuona maono ya usiku, sikuota ndoto yeyote kuhusu mke wangu. Sikufanya hicho. Nilisikia moyoni amani. Na nilikuwa nimemwambia Bwana, sasa ninaamua kuingia huko kwa sababu umeniambia unataka nifundishe ndoa. Sasa umeniambia na unataka niingie. Sasa nataka unipe mwelekeo nifanye nini? Akanipa amani. Na nikiwa tu nimekaa, akaniambia kuna mtu kwenye huduma hii anaitwa hivi. Huyo ndio mtu atahusika na maisha haya na huduma hii. Nikamwambia, ndivyo ilivyo. Basi nikapata amani, sikuota ndoto.
Amina.
Baada ya hapo nikamwambia mhusika kwamba nimesikia Bwana ananiambia wewe ndio mhusika wa hii kazi ya Mungu katika taifa hili.
Amina.
Na wewe ndio utakaa huko.
Amina.
Akatetemeka karibu azimie. Kwa sababu unafikiriaje kukaa kwenye huduma kama hiyo? Watu wengi wanafurahia kukaa kwenye huduma. Usifikirie ni rahisi kwenda kukaa kwenye huduma, sio rahisi. Afadhali uende kukaa kaange karanga barabarani huko. Kwenye huduma kuna kazi nzito kuliko unavyojua wewe.
Amen.
Ndio maana nawaambia watu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hakikisha ni mtu sahihi ataambatana na wewe. Sikiliza. Nikamwambia, na nilipoongea naye nikamwambia uende umuulize Mungu wako. Sio wewe na Mungu wako, mimi na Mungu wangu. Unajua, usijaribu kusema tuna Mungu. Usijaribu kusema tuna Mungu sisi. Hiyo ni kosa. Nikamwambia, sio na Mungu wewe. Usipoko kwenye huduma hii unasema una Mungu eti. Nenda muulize Mungu wako. Na chonde chonde ukija usiniletee maono, nilimkataza, nakumbuka. Usiniletee maono ya kuota usiku wala ndoto yeyote. Sababu Mungu haoi wala haolewi. Nikamaliza, alafu nikamwambia ninachotaka ukikosa amani kabisa juu ya jambo hili nieleze, haipo. Akaenda. Akachukua muda wake, alipopata ile amani akaja kwanza. Mimi nilikuwa sijui kama kuna amani au ni shari, maana alikuja sasa nipe taarifa. Akasema nimesikia amani ya ajabu moyoni mwangu kuhusu jambo hili. Akasema okay. Kama amepata amani, namuita mzee Madam Mashinga na mchungaji aliyekuwepo niwaambie habari hizi sasa. Sitaki kwenda shortcut mimi, na nyoka madhabahuni. Sawa? Alafu baadaye nipeleke kwa askofu mkuu Arusha. Nimalizane na hii kesi, nimeshajua ni Mungu anataka niende hapa hii njia. Watu wakashtuka. Ah, huyu naye anaamua hii style. Maana kila mtu alikuwa anajua huyu hata habari ya kuoa sipo. Na nilikuwa sifikiri habari ya kuoa tena. Sababu nilikuwa akili yangu ni Yesu mbinguni imeishia hapo. Mbona hamjasema amen hapa? Na wanajua waliokuwepo. Walikuwa mpaka nawaambia mimi nitawashi. Nilikuwa nawaambia mimi sitaki hivi vitu. Mimi naenda ninakoenda. Lakini akaniambia, Bwana, unatakiwa ufundishe ndoa kanisani, fundisha ndoa. Kanisa langu limeanguka kwenye ndoa. Unafundishaje ukiwa nje? Ingia kwanza. Alafu nataka nikupe study zote, practical na rohoni, uende ukafundishe kanisa langu. Nikaingia. Sasa nataka nikwambie kitu cha ajabu. Wakati haya yameendelea, okay, akaenda mpaka ikafungwa. Nikafuatilia maisha yake yeye alikozaliwa, nini kilichoendelea tangu anazaliwa. Nikitaka kujua kama ni Mungu kuthibitisha hata baada ya kwanza kuishi. Nikafuatilia kwamba mama yake alipomzaa alipitia mambo fulani. Na kwenye uzao wao wote huyo peke yake ndio mama alitamka akisema, huyu mtoto huyu ndiye atakayekuwa mtumishi wa Mungu katika familia hii.
Amen.
Kwa hivyo aliumbiwa na mama kabla ya kuja. Kwa hivyo niliposikia hiyo nikajua imekaa kwenye mstari, lakini hakuna ufunuo uliohusika.
Amen. Hey. Amina.
Umenielewa? Zama wapi? Kwenye maombi, ukae tu rohoni, vitu vingine unavinasa moja kwa sawa, eh? Umekaa tu unaweza ukasikia kitu kinakaa moja kwa moja. Kama ni kazi unakwenda kuipata mjini, umepeleka maombi yako, unaweza ukasikia sauti ya Mungu ukiwa nyumbani kwamba leo unakabidhiwa ofisi.
Amina.
Leo hii hakuna kubahatisha. Utakwenda na utapewa ofisi na utaanza kazi. Na unashangaa unafika, wanakuchekea mabosi, wanakusalimia, wanakuambia karibu, ni wewe ndio Francis, Prosper, oh, hapa. Hii ndio ofisi yako, hebu andika mikataba hii kazi ianze.
Amina.
Umeisikia ukiwa nyumbani kwa sababu ya ile hali ya kusikia na kunasa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Wangapi mtaamua kuzama rohoni sasa kwenye maombi? Unajua hivi tunafundisha ndio huduma. Hata huduma zenu za kimwili ziko hivyo hivyo, na huduma za kibibilia ziko hivyo hivyo. Hakuna kitu ambacho kipo nje ya maandiko. Utasikia tu. Ukimzaa mtoto utasikia atakuwa nani? Utasikia antena ya mbingu inagonga. Huyu mtoto atakuwa mtumishi, huyu atakuwa ni daktari. Unasikia na unaanza kwenda katika mstari ule ule. Yes. Nisikilize. Timotheo kwenye Biblia alikuwa na imani ya watu wangapi? Watu wangapi? Paulo anasema, ninaona Timotheo wewe tangu ulipowekewa mikono una ile imani ambayo bibi yako alikuwa nayo na mama yako pia alikuwa nayo. Wewe unaanza kugundua kwamba aliokoka sawa, lakini mama yake alikuwa ameokoka na alikuwa na msimamo kama wa Timotheo, na bibi yake alikuwa vile vile. Kwa hivyo kuna antena ya kiroho ilikuwa inavuta vizazi hadi vizazi. Na Paulo anapoongea naye anamwambia wewe ulikuwa wa rohoni, kwa sababu hata hivyo imani ulionayo ni ya watu wale waliokutangulia.
Amen. Amina.
Inaitwa antena ya kiroho.
Amen.
Na inapatikanaje? Punguza kula, ingia kwenye maombi vizuri. Kaa na Mungu, alafu ishi maisha matakatifu.
Utanasa vitu vingi katika ulimwengu usioonekana. Amen.